Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hivi sasa ninapokuletea taarifa hii ni kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yupo Kigali, taifa la Rwanda, ili aweze kuendelea kushawishi viongozi wa Afrika waweze kumchagua kama mwenyekiti mpya wa AU. Ila habari njema ni ya kwamba Rais wa Kigali Mheshimiwa Paul Kagame ameweza kukubali wito wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni ameweza kuchapisha habari kuhusiana na safari na dhumuni ya safari yake kuelekea katika taifa la Rwanda. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi kusimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanikisha yeye kuwa mshindi katika uchaguzi ujao. Hivyo basi, habari njema ni kwamba Rais wa Kigali ameweza kukubali ombi la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi, kwa mara nyingine, baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujizolea ushindi katika taifa la Uganda, leo hii ameweza kujizolea ushindi katika taifa la Rwanda. Hivyo basi, endapo kuna yote yule ambaye anayepinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kushinda, ningependa aweze kufahamu kwamba kwa bidii na juhudi za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa kweli ataweza kupata wadhifa ambao ameweza kujitolea kusitisha kuwa rais wa Jamhuri hii ya Kenya katika uchaguzi ujao, bali aweze kutumikia AU. Kwa kweli ni habari njema, nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section. Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuibuka kuwa mshindi? Na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.